Bwana, tumetoka kutazama mtanange kati ya Yanga Princess dhidi ya JKT Queens na matokeo ni kwamba JKT Queens wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Yanga Princess katika mchezo huu wa leo. Tuko na mwandamizi Charles Abel ambaye amezitazama dakika 90 za mchezo huu. Tuzungumze naye tuone ana lipi la kuzungumza baada ya mchezo huu. Mwandamizi, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, mambo yanasemaje? Bwana, dakika 90 zimetamatika. Yanga amepoteza tena mbele ya JKT Queens. Jicho lako la kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo unazungumzaje?
Kwa mtazamo wangu naona timu ambayo imestahili kupata ushindi imepata ushindi, kwa maana JKT, kwa sababu walicheza vizuri. Ni timu ambayo inaonekana inajua inachokihitaji ndani ya uwanja na wachezaji wake wanafanyia kazi mipango ya mwalimu. Ukiangalia ujenzi wa mashambulizi yao kuanzia nyuma, katikati hadi mbele, ni timu ambayo inaonekana kabisa wachezaji wake wana daraja la juu na wameandaliwa kwa ajili ya mashindano. Kwa bahati mbaya, Yanga ni timu ambayo baadhi ya wachezaji wanaonyesha kiwango bora, lakini kwa ujumla wa wachezaji wanashindwa kucheza vizuri. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ilikuwa ni rahisi kwa JKT kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kupata mabao. Ukiangalia Donisia Minja ameendeleza kuziamua mechi kulingana na ubora wake. So nadhani JKT walicheza vizuri na walistahili kupata.
Endelee. Sawa, kwa upande wa Yanga ni mara ya pili hii kwa msimu huu tangu wamepoteza kwenye ngao ya jamii dhidi ya JKT kwenye fainali, leo tena wanapoteza, lakini aina ya magoli ambao wamefungwa ni magoli ya free kick ambayo kwa upande wako unadhani tatizo ni nini hasa kwa Yanga?
Kwanza, mabao ya free kick ni sehemu ya mchezo na huwezi kufunga mabao ya free kick kama hauna watu ambao wanaweza kupiga hizo free kick. So kwa mtazamo wangu, kama ambavyo unafahamu, JKT wana mtu kama Donisia, mchezaji ambaye sio tu mechi za Yanga amefanya vizuri. Tumeona mechi nyingi hata akiwa na timu ya taifa, akiwa na mechi zingine against klabu zingine za wanawake, amekuwa ni mzuri katika aina hiyo ya mipira. So inapotokea nafasi kama hizo, automatically hata kama una kipa mzuri au una safu nzuri ya ulinzi, inakuwa ni kama 50-50, aidha anaweza akakufunga au nyinyi mkaokoa. Mimi siwezi nikamlaumu kipa zaidi, na usifu ubora wa Donisia katika kupiga mpira.
Sawa, tukiangalia pia ushindani ambao upo mpaka hivi sasa na tukitazama pia mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye mechi hizi za wanawake, wewe kama mwandamizi umekuwa ukishuhudia michezo mingi ya wanaume lakini pia ligi ya wanawake, kwa upande wako unadhani?
By the way, mimi nafurahishwa sana na namna ambavyo Tanzania tumeamka katika soka la wanawake. Unajua zamani soka la wanawake lilikuwa kama la TFF na hizi klabu tu, lakini sasa hivi ukiangalia tunaona namba kubwa ya mashabiki inakuja viwanjani kufuatilia mechi kama hizi, na bahati nzuri baadhi ya mechi zimekuwa zikionyeshwa katika runinga, na mafanikio haya hayaonekani tu kwenye ligi, kwa sababu hata kwenye timu zetu za taifa tunashuhudia timu yetu ya wanawake imefuzu fainali za AFCON. JKT walishiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika wakapambana, ilikuwa nusura afike hatua za juu. Simba Queens walishafika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hii ina reflect kile ambacho kinatokea kwenye ligi kwamba ushindani wetu unakwenda kusaidia hata timu zetu kimataifa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, mpira wa wanawake unapiga hatua kubwa na natamani kuona klabu zetu zinapiga hatua kubwa zaidi kwenye mashindano ya Afrika, lakini pia timu zetu za taifa zinaendeleza kile ambacho imekianza. Ukiangalia katika miaka ya karibuni tulifuzu pia fainali za kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17. Hakuna namna ambavyo unaweza ukasema zaidi ya kusifu ushindani ambao umeonyesha kwenye ligi yetu, kwa sababu wachezaji wote ambao waliwezesha Serengeti Girls kufuzu kombe la dunia walitokana na timu zinazoshiriki ligi yetu, wachezaji wa ndani hapa hapa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu soka la wanawake linakuwa, na of course naona klabu zina invest. Yanga Princess, unaona kadri miaka inavyozidi kwenda uongozi wa Yanga unajitoa kwa ajili ya kusaidia timu ya wanawake, unaisupport. Simba kwa muda mrefu wamekuwa wakisupport timu ya wanawake. JKT Queens, JKT ni taasisi ambayo tangu soka la wanawake linapoanzishwa inaonekana ni taasisi ambayo imeweka hela nyingi kwa upande wa mpira wa wanawake. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kuna support kubwa ambayo Watanzania wanaitoa kwa mpira wa wanawake, kuanzia wadau binafsi, mashabiki pamoja na wachezaji wenyewe.
Mwandamizi, sawa, kwa upande wa Yanga tumeona Yanga Princess wameukosa ubingwa tangu wameanza kushiriki ligi, hawajawahi kuonja ubingwa wa ligi hii ya wanawake na wamemrudisha kwenye benchi Edna Lema. Pengine pressure ambayo ipo kwa kipindi hichi ambacho wanajenga timu, lakini pia timu imekuwa muhimu. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza naamini Yanga, uongozi wa Yanga haumpi pressure Edna Lema, na ndio maana uliamua kumrudisha. Wanampa support kubwa, wanampa nafasi ya kufanya kile ambacho anakihitaji kama kocha na benchi lake la ufundi. Lakini unajua kwa timu kama Yanga au Simba au JKT kwenye mashindano kama ya wanawake, pressure inakuja automatically.
Hata kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi nadhani pressure kama ni pressure Edna labda atapata kwa mashabiki, lakini uongozi unampa backup kubwa kwa sababu uongozi unafahamu kwamba mchakato wa kujenga timu ya wanawake sio mchakato wa siku mbili au siku tatu. Hizi timu ambazo walishindana nazo Simba Queens pamoja na JKT Queens ni timu ambazo zilijengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Yanga unaanza taratibu na investment ambao unaweka kwa timu. Nadhani kuna muda ambao wanampa Edna. Sidhani kama wana haraka kiasi hicho kwamba ndani ya muda mfupi ghafla bin vu basi tayari Edna wapi koma. Sidhani kama pressure ziko kwa namna hiyo. Ukiangalia nimepata taarifa katika dirisha hili dogo wanamsajili mchezaji kama Juliet Lukenge, mchezaji ana profile kubwa katika ligi ya Uganda, lakini hata katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati umemuona akifanya vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kwamba uongozi wenyewe wa Yanga unafahamu kwamba mchakato wa kujenga timu ya wanawake sio mchakato wa mwaka mmoja au labda miezi 6 au miezi 3, lakini mchakato endelevu ili kuweza kupambana na hawa ambao tayari walishasimama kwenye mpira wa wanawake.
Mwanamizi, swali langu moja ni nini ambacho kinakwama ndani ya Yanga kutengeneza Yanga Princess? Kwa sababu wanabadilisha timu, wanafanya usajili mzuri, wachezaji wa kimataifa na ongezeko linakuja linaonekana vizuri, lakini bado katika nyakati zote hawajawahi kuwa title contender wala mshindani yule kati ya JKT Queens na Simba Queens. Kuna nini kinakosekana hapo kwa unavyoiona wewe?
Mimi binafsi siamini kama Yanga Princess sio title contender. Yanga Princess ni title contender, na kama una kumbukumbu msimu wa 2021-22 Yanga Princess ilimpa changamoto kubwa sana Simba na ubingwa ulikuja kuamuliwa siku ya mwisho. Kama Simba angetoka sare au angepoteza mabao bao, maana yake alikuwa anakosa ubingwa.
Alikuwa anakosa ubingwa.
Lakini pia bado hata hiyo misimu mingine ambayo labda JKT anamaliza nafasi ya pili au anachukua ubingwa, Simba Queens anamaliza nafasi ya pili, Yanga inaonyesha ushindani. Sasa unajua, ndio maana nikasema kwamba mchakato wa kujenga timu ya ushindani ya wanawake sio wa muda mfupi, ni mchakato wa muda mrefu.
Sio mwaka mmoja.
Na ukumbuke kwamba Yanga core timu yao ni timu ya wanaume ambayo kuna kipindi ilipita muda mrefu haikupata mafanikio katika soka la wanaume.
Sahihi.
Kwa hiyo nadhani uongozi focus ilikuwa kuisaidia kwanza timu ya wanaume ikae kwenye mstari, baada ya hapo ndio warudi katika timu ya wanawake. Na kama unavyoona timu ya wanaume imestabilize, sasa hivi wameanza kujenga timu ya wanawake. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, Yanga inakwenda katika njia sahihi kwenye mpira wa wanawake. Kadri muda unavyozidi kwenda, level ya ushindani inaongezeka, na naamini ndani ya miaka 5 au 4 ijayo Yanga Princess inaweza ikawa bingwa ligi kuu ya Tanzania.
Kabla ya mchezo kuanza leo hii, mashabiki ambao walikuwepo pale katika stori zao walikuwa wanasema kwamba leo Yanga bingwa ni kutokana na daraja ambalo JKT Queens wameshafikia. Kwa upande wako, ubora wa JKT Queens katika mashindano ya ndani lakini pia mashindano ya kimataifa, wewe unaweza katia neno gani Yanga?
JKT wananifurahisha kwa sababu kwanza timu yao inaundwa na wachezaji wa nyumbani tu, lakini inawapongeza JKT uwezo wao wa kurecruit wachezaji kwa sababu wanaangalia talent bora za ndani, wanazikusanya pamoja, na mwalimu na benchi lao la ufundi anaweka pamoja. Kwa hiyo wanaweza, ndio maana wanaweza kufanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia hata timu zetu za taifa za wanawake zinaundwa na wachezaji wengi wa JKT Queens. Sasa timu kama hii kupambana nayo sio kazi rahisi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu JKT ni timu ambayo kwanza imekaa pamoja muda mrefu. Benchi lake la ufundi ni watu ambao sio tu wanaifundisha JKT lakini wamecheza JKT. Kwa upande wa kocha wao mkuu Esther Chabuluma amecheza JKT, lakini pia hata msaidizi wake Azisha alicheza JKT ya wanaume na wana experience ya soka la wanawake. Kwa hiyo kukaa huku pamoja, mwalimu kama Dile kocha wa makipa amecheza JKT kwa mafanikio enzi hizo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba JKT kukaa kwao pamoja muda mrefu na wachezaji kupata mechi nyingi competitive za kimataifa wakiwa katika timu ya taifa na hata katika klabu yao ndio siri ambayo inaifanya JKT ionekane kuwa imara. Na ukiangalia JKT hata mchezo uliopita dhidi ya Simba Queens, of course walikuwa bora sana uwanjani na pengine walikuwa wana uwezekano mkubwa wa kupata ushindi. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yao. Ni timu ambayo ni jeshi la kujenga taifa, limejitahidi kwa kiasi kikubwa kutengeneza timu ya ushindani ambayo sio tu ina focus mashindano ya ndani lakini hata mashindano ya kimataifa.